Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki na ikawa imependekeza 51% zibaki kwa wanachama na 49% ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na 100% zinazomilikiwa na Young Africans, lakini kampuni hiyo itauza 49% za kwake kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited, na ya tatu ni wawekezaji. Kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza 49% za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Nabaki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi watano kuingia kwenye bodi. La pili la kulinda maslahi ya klabu yetu, mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans, na mapendekezo yalikuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine wanne waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe wanne waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao. Narudia hapo, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees. Huyo atakuwa mtu wa pili baada ya rais kujoin katika board. Mtu wa tatu atakayetoka klabu ya Young Africans au atakayetoka upande wa Young Africans Sports Club atakuwa ni katibu mkuu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hapa katika ile hierarchy hatutakuwa tuna CEO pale chini, tulisema tuna katibu mkuu kwenye Young Africans Sports Club. Katibu mkuu ambaye ataajiriwa na Excom ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa tatu kuingia kwenye bodi. Watakuwa wamebakia watu wawili. Watu hao wawili ambao wataingia kwenye bodi wanatokana na approval ya Excom ya club ya Young Africans. Narudia tena, na wao pia sio wajumbe wa Excom watakaoingia kwenye bodi. Watakuwa ni wajumbe wawili watakaopendekezwa na kuwa approved na Excom kuingia kwenye bodi. So kutakuwa kuna watu watano wanaotoka Young Africans. Je, watu wanne wanatoka wapi katika idadi ya watu 9 wanaojenga bodi? Watu wanne tulisema wanatoka kwenye sehemu ya wadhamini, sehemu ya wawekezaji ambao watakaonunua share 49. Hapa pakoje? Kwenye share 49 ambazo Young Africans itaziuza ni share ambazo zitagawanywa katika nafasi kuu nne zilizo sawa. Kwa hiyo kutakuwa ni mathematically ni 49 gawanya kwa 4. Kutakuwa kuna share 12.25. Yoyote katika wawekezaji atakayeweza kununua share mpaka asilimia 12.25 atakuwa na kiti kimoja kwenye board.